Jamii imeshauriwa kufuata ushauri wa kitaalamu katika matumizi ya uvaaji wa miwani na kuacha kuvaa miwani kiholela. Amesema hayo mkuu wa kitengo cha macho katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Slim Mohamed Mgeni, wakati wa mwendelezo wa utoaji wa huduma ya macho ambayo imetolewa na kampuni ya Bilal Muslim Foundation huko katika kitengo cha macho Mnazi Mmoja. Amesema suala la uvaaji wa miwani bila ya uchunguzi wa kidaktari kunasababisha matatizo mengi ya macho na ikiwemo upofu wa macho.
Wito wetu mkubwa ni kwamba watu wasitumie miwani bila ya kupimwa. Ili uweze kutumia miwani unahitaji kuja katika hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja, kitengo cha macho. Hivyo ni vitu ambavyo na wataalamu ambapo wanaweza kupima na kukupatia miwani. Usichukue tu miwani ukajibandikia machoni, inaleta dhara, matatizo makubwa. Na miwani inakwenda kwanza kutokana na umri wako na vile vile kutokana na pengine macho yako yalivyozaliwa na mengine. Kwa hiyo watu wasijokotee tu miwani wakajivalia.
Aidha amesema katika utoaji wa huduma hizo wanatumia taaluma za kisasa katika kugundua matatizo hayo ya macho.
Anachunguzwa kwa upande wetu pressure za macho kila mgonjwa. Akitoka hapo mgonjwa anakwenda kwa madaktari, madaktari bingwa na madaktari wa kawaida waliokuwepo. Sasa baadaye kule kuna mashine za kumwangalia, wanamwangalia na kumsikiza maelezo yake kwa kina. Daktari akija akabaini kwamba huyu kutokana na maelezo yake anahitaji miwani, ndipo anampeleka kwa wataalamu wa miwani. Sina budi kushukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, kama wao ndo wadhamini namba moja katika kambi hii kupitia serikali ya Mapinduzi, na wakisaidiana na NGOs ambazo zimekuja ni non governmental, na hili ndilo ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa analizungumza kwamba hizi huduma zozote zile ambazo tunaweza kupata wafadhili wa kuweza kushirikiana nao, basi ni bora kufanya hivyo.
Nao wananchi waliopatiwa matibabu ya macho na kupatiwa miwani wameishukuru taasisi ya Bilal Muslim kwa kuwapatia huduma hizo.
Nawashukuru sana, naambia waendelee hivi hivi, sihaba. Nashukuru kutusaidia, waendelee kutusaidia sihaba, wana matatizo yapo mengi hapa Unguja.
Nashukuru sana kwa kutuletea huduma hii ya kupata miwani. Awali tatizo langu lilikuwa yani macho sioni vizuri, lakini sasa hivi nashukuru kwa kuwa.
Hasa kukiwa na jua kali, unapoivua miwani huwezi ukaona vizuri. Wakati kwa hakuna jua kali unaweza ukaivaa miwani ukaona vizuri. Kukiwa na jua kali, ukiwa huna miwani unapata tabu sana, kwa sababu hata ile njia wakati mwingine inakupa tabu.
Nashukuru.
Kambi hiyo ya matibabu ya macho ambayo imetolewa takriban kwa siku 3 imefanikishwa na taasisi ya Bilal Muslim Foundation kwa kushirikiana na kitengo cha macho hospitali ya Mnazi Mmoja, kampuni ya Vigo na viongozi wa jimbo la Mpendae. Thoibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.